Zangu wa Tanzania, nimekuja mbele zenu tena, ninaitwa Alphonse au Alphanga Black. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba tuwe makini sana na hawa wanasiasa, wanasiasa wenye mipango yao, kwa sababu mwanasiasa ni mwanasiasa tu, japo wanasiasa wamegawanyika kwenye makundi. Kuna wanasiasa wanaodili moja kwa moja na siasa, hao ndio tunawajua, ila kuna wanasiasa wanaofanya siasa kwa mwamvuli wa vitu tofauti tofauti. Wapo wanaofanya siasa kwa mwamvuli wa mpira, soka. Wapo wanasiasa wanaofanya siasa kwa mwamvuli wa dini, ni wanasiasa. Wapo wanasiasa wanaofanya kwa kimvuli cha wanaharakati, ni wanasiasa. Na hawa wote wanakuwa wana malengo yao, wana mipango yao kisiasa, kujinufaisha wao kisiasa. Sasa wanapokuwa wamekwama kwenye mipango yao, wanakimbilia kwa wananchi, wanawajaza baruti wananchi waweze kupambana na serikali iliyoko madarakani. Lakini hii yote ni kwa faida yao na kwa maslahi yao. Watanzania, tusimame kuilinda amani ya taifa letu, ndio tunu. Hii amani tutakuja kuililia sana endapo tutaipoteza. Tuilinde serikali yetu, tuilinde nchi yetu. Na njia ya kuilinda ni rahisi tu, kila Mtanzania akiwa mzalendo na akaonesha ushirikiano kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi. Maana mtu anakuambia jeshi la polisi halifanyi kazi, lakini haoni amani iliyopo, analala anaamka, hajui askari wetu anateseka kiasi gani barabarani, kwenye mipaka yetu, ila anajazwa baruti tu katika kichwa chake, anaamka anasema. Nataka niwaambie kila Mtanzania akiwa mzalendo na kuonesha ushirikiano kwenye vyombo vyetu vya ulinzi kwa kutoa taarifa, kuhakikisha nchi yetu inabaki kuwa na amani, hakika itakuwa ni faida kwetu na vizazi vyetu. Mnamuona mtu kama Polepole, miaka yote amekula kuku yote, kwa sababu aliamini kuna mipango yake inakwenda. Ila huu mwaka wa mwisho wa uchaguzi ameona mipango yake aliyokuwa anaipanga imeshindikana kuwa. Amekimbilia kwa wananchi kwenda kucheza na hisia zao, kutumia maneno ya utekaji, watu wanatekwa. Hakuna anayependa mtu anayetekwa, hakuna. Sikiliza hotuba za Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, muona amekemea namna gani anachukia utekaji na akitoa maagizo kwa wasaidizi wake na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini kwa sababu kuna watu wana mipango, wanafanya mipango mingi sana kuidhoofisha serikali yetu, kuhakikisha nchi haitawaliki, na wao wanawategemea ninyi wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, hususan vijana, nataka niwaambie tuwaepuke hawa. Umemwona Gwajima kwa maneno yake ya kinywa chake anasema amefanya mikutano Tanzania nzima, kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, na alikuwa akijaza watu. Ni kweli alifanya, na ulinzi wa jeshi la polisi ni kweli alipewa. Alifanya mikutano ile kutangaza Injili, lakini ndani yake alikuwa na mpango. Baada ya mpango huo kufeli, leo Gwajima anatoka kusema Tanzania hakuna uhuru wa kuabudu, akati anazunguka nchi nzima, kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa. Je, hakuona kwamba uhuru wa kuabudu hakuna? Lakini kwa kuwa leo mipango yake, vyombo vya ulinzi na usalama vimeshtukia mpango wake, anarudi nyuma, anakwenda kuwachanganya wananchi kwa maneno yale yale, utekaji, ubadhirifu. Mbona wasemi barabara zimejengwa? Mbona wasemi hospitali zimejengwa? Mbona wasemi meli zimejengwa? Mbona wasemi ndege zimenunuliwa? Mbona wasemi ulinzi na amani wa taifa hili ulivyoimarishwa? Tanzania taifa letu limejengwa katika maadili ya umoja na mashikamano bila kujali dini na kabila. Wanapandikiza udini sasa, wanapandikiza ukabila hawa sasa. Vijana wenzangu, Watanzania wenzangu, narudia tena, tuilinde amani yetu kwa kila mmoja kuwa mzalendo.
Uzalendo sio kujifungia nyumbani. Uzalendo ni kuonesha ushirikiano katika vyombo vya ulinzi na usalama kulinda amani yetu. Hawa kuna mipango yao, wamefeli hawa. Unajua hata wewe nyumbani kwako kuna muda watoto wako wanakula chakula lakini hawajui baba umefeli wapi. Hawajui baba unahangaikaje, inabakia kuwa ni siri. Serikali haiwezi kutoka kusema kila kitu. Vyombo vya ulinzi na usalama haviwezi kutoka kusema kila kitu. Vingine wanamalizana navyo. Hawa watu kuna mipango yao, wamefeli na wanafanya kila hila kuichonganisha serikali na wananchi. Ipo siku, ipo siku mtajua wananchi. Inawezekana hata haya mambo ya utekaji ni mpango wa watu wasioitakia mema taifa letu. Inawezekana ni mpango na mipango yao imefeli. Watanzania leo mnaweza msinielewe, ila ipo siku moja klipu hii mtaitafuta. Nataka niwaambie watu wamefeli kwenye mipango yao. Tuwe wazalendo, tuoneshe mashirikiano wa Tanzania katika vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa na kwa kusema kweli. Hakika tutakuwa tumelilinda taifa letu, tumeilinda amani yetu, tumelinda umoja wetu. Kijana unapandikizwa baruti unalipuka, lakini hujui watu wana mpango. Pakichafuka yule Gwajima ana madege yake, anasema ana helikopta yake, atayawasha, atakimbia. Nyie hamjui Polepole yuko wapi. Utateseka wewe, mimi, baba yangu, bibi yangu na bibi yako na mtoto wako. Ndio madhaifu yanaweza kawa yapo, lakini je, machafuko ndiyo namna ya kutatua? Wanasema utakinukisha. Kukinukisha ni rahisi, ila kukifanya kinukie tena sio mchezo. Ona majirani zetu mpaka leo wanajaribu kupulizia perfume, kimenuka. Asanteni sana Watanzania.